Tumesoma suala zima la biashara, albay' na shuruti za bay', sharti za biashara. Katika hizo ni nini? Taradhi, kuridhiana. Nyingine nini? Nasema mwanzo wa manhaji salikin. Sharti za biashara tumezisoma. Usiwe na gharar wala jahala, usiwe na riba ndani yake. Tumesoma jamani, mwanzo wa kitabu, si ndio? Haya, kwa kama biashara tumesoma, tumeona biashara ni aqdun lazim, ni aqdun lazim baina tarfaini, muuzaji na anayenunua kitu kinachouzwa, akawa anamiliki yule anayeuza, kikawepo kati wa biashara au kikasifiwa kwa sifa ambazo sifa hizo zaweza zidisha thamani au kupunguza thamani. Umeelewa maneno haya? Kwa mimi nauza gari, gari hiyo ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha. Ala kulli hal ni kwamba mkafanya biashara kwa kitu ambacho ni maalum chafahamika, kukawa kuna khiari ya majlis au khiari za muda au khiari, ala kulli hal mpaka mkafikia kwamba biashara inaqada al-bay', biashara imefanyaje? Imekubalika, imefungika biashara. Hadha aqdun lazim, ni fungamano la lazima. Hakuna ruksa ya mtu mwingine kutaka kuvunja bila ya idhni ya pande ya pili, na yule pande wa pili hawajibiki kukubali. Ishakuuzia kitu, biashara imekwisha. Labda kama itakuwa kuna khiyaru aib, mambo ya ghabni, labda kitu umekwenda kina aibu, au nimeuza kwa bei ambayo mjini ni tofauti. Kitu chauzwa mjini 1000, mimi nimekuuzia 5000, ndio siri leo. Ukienda huko kiuzwa 5000 hichi. Naam, kuna mambo hayo ya khiari ambayo tumeyasema. Tulielewa biashara bei, tukasoma kitu kinaitwa sharika. Sharika ni kushirikiana pande mbili katika aqd. Kuna sharikatul amlak, ushirika katika kumiliki, na kuna sharikatul uqud, ushirika katika mfungamano, ambao tuliona aina zake nne au tano wanazitaja ahlul ilm. Sharikatul inan mmoja, sharikatul inan nini na nini? Sharikatul abdani, wao wawili wote wanashirikiana kwa pamoja kukata majani, wanauza, kujenga nyumba pamoja, kuchimba mchanga pamoja, sharikatul abdan. Kuna sharikatul inan, mali na kazi pamoja. Kuna sharikatul wujuh, tatu, manua kwa zile jaha mlokuwa nayo, lakini asili yake ni kukopeshwa, kwamba tunakwenda sehemu, mimi na huyu bwana, tusaidie au tupe dagaa hili tukauze, tutakuletea hela baadaye, ndoo shilingi 60,000. Haya, chukueni mtalete 60,000 zao. Kila hasara mmekula hasara nyinyi, yule bwana 60,000 zake ziko pale pale, sababu ni mkopo, chukua mlipe. Na kuna sharikatul mudharaba, mtu mmoja anatoa mali, mwingine anafanya kazi. Na kuna sharikatu al-mufawada, Yani mtu kumpa mtu mwingine niuzie, kisha ukauza utapata wewe chako hichi mimi changu. Yufawidhu hadha, mtu huyu anaegemeza ile shughuli kwa mtu mwingine. Japo anasema hii yenyewe yaingia katika zote hizi tulizozitaja. Tumeona katika sharika kile kitu kinachopatikana inakuwa ni juz'un musha'un ma'lum, ni juz'un ma'lumun musha'a. Faida inayopatikana zile pande mbili zinakuwa zina share. Faida ile ni juzu, ni fungu, kitu maalum, ni portion maalum, inakuwa ni mushaa, sio muayyan. Wanafanya biashara robo ya faida yako, robo tatu zangu, nusu yako, nusu yangu. Hiyo inaitwa juz'un mushaa. So bwana, faida ikipatikana zako 100,000, umejua je faida ikawa 50,000? Huu ni uongo. Kwa lazima iwe ni juz'un mushaa. Kadhalika tumeona mtu almusaqa walmuzaraa pia unaingia katika sharika. Ahlul ilm wanasema hivyo. Musaqa, unampa mtu shamba lishapandwa mimea, bwana haya hapa limefikia, hebu mwagilia we mpaka utakapovuna, we utapata nusu ya faida, amie nusu, we utapata robo moja, mie robo tatu, makubaliano sawa sawa. Na kila mmoja katika pande mbili bima jarat bihi alada, laisa kadhalik. Ili ada inajulikana, huyu alipokuwa kumwagilia, ina maana lazima alinde ile mali aikuze, na wewe unaotoa kama kuna bwana haya chakula hichi, bima yani ada ili vile ilivyopita, au kama umekubaliana ame chakula hamna neno, nitatafuta mwenyewe, yale mambo ada na kukubaliana. Lakini kuna almuzaraa. Muzaraa ni mtu anatoa ardhi, anakupa ardhi, mimi ardhi ni mali yangu na ardhi ni mali. Huwezi kulima baharini, inabidi ulime kwenye ardhi. Ardhi wewe huna, mimi nakupa ardhi, lima utachokuvuna, mimi nipe 30%, wewe chukua 70. Kwa wewe utatafuta mwenyewe mbegu, mbolea, utaminyana mpaka umevuna bwana 30% hii. Inaitwa muzara. Lakini kadhalika tumeona pia kama mtu anampa mtu daba mnyama, bwana fanyia kazi mnyama, kinachopatikana juz'un mushaa. Ambapo hapa tumesema inaingia kama vile pikipiki, inaingia gari, bwana kitu hichi fanyia shughuli, kinachopatikana jioni baada ya kazi wewe utapata 20% au 30%, 70% zako. Huu tulisoma katika mlango wa mshahara wa asharika. Tukaja tukasoma mlango wa jiala, jiala au juala, rajih ni jiala bikasr, na mambo ya ijara. Tumeona jiala ni kumjalia mtu kitu maalum, na baadhi ulama wameruhusu kwamba inaweza kuwa kile kitu pia kisiwe kinafahamika kadiri ya ada, bana wewe fanya, mimi nitakupa chochote. Hili wamelitaja pia baadhi ahli ilm katika vitabu, japo yahitaji kidogo kusoma. Unaweza kusoma baadhi ya vitabu ukaona tu ayaj'ala shay'an ma'luman na kadha na kadha na kadha. Katika jiala pia yaruhusiwa mtu kamwambia fanya nitakupa kitu. Hii ni jiala, nakubali. Na ile kazi inaweza kuwa ni maaluman au majhula. Kazi inaweza kuwa inafahamika kwamba kazi hii ni kazi, lakini inawezekana kazi haifahamiki. Hebu nenda pale nyumbani bwana, kuna kazi pale kanifanyie, tutaonana jioni, au nitakupa shilingi 50,000. Wewe umekaa tu hapa, hebu nenda kafanye. Hujui ile kazi ikoje, ukakubali. Hii jiala. Na jiala tumeona ni aqdun jaizun, ni aqdun jaizun. Anaweza yoyote katika pande mbili kufanyaje? Kuvunja. Lakini yule al-amil atakapovunja al-amil, kama bwana mie basi, hapewi kitu. Sababu jiala lazima mpaka umalize nini? Kazi ndio upate iwadh. Sasa ukivunja wewe upate kitu, lakini kama ushafanya kazi nusu, yule bwana akwambia basi, hapa atakiwa akupe kitu.
Hata kama alichokusudia kingi anaweza kukupa, kama alitaja kitu tegemea na pale ulipofikia bwana hicho, kwa sababu yeye ndo kavunja ile kafasikhi ile jaala. Na wewe kuna kazi ushafanya na ulikuwa unafanya kwa matumaini napata kitu, lakini ukaamua mwenyewe bwana basi. Lakini tumesoma kadhalika masala ya al-ijara. Ijara ni mambo ya kuajiriana. Kujaliwa unapewa kitu maalum na kazi ni lazima iwe maalum katika ijara. Katika mambo ya kuajiriwa ni lazima kazi iwe maalum. Na hii ni aqdun lazimun, ni aqdun lazim baina at-tarfaini, kati ya pande mbili. Haruhusiwi mtu kuvunja mpaka atake idhini kwa upande wa pili. Bwana, mimi uliniajiri hapa, lakini mimi mwezi huu nitaacha kazi. Ndio maana kuna mambo kwamba umeajiriwa, ukivunja ule mkataba kuna matokeo yatakiwa lazima yaje, kwa sababu wewe umeacha kazi na mtu kashagharimika, mtu saa nyingine kakodishia nyumba, kaingia gharama, kaingia kuna vitu unarudisha au wakatwa kitu fulani na wewe wapewa wezekana mafao yako. Haya mambo ya kisasa yamezidi kutanuka katika mambo ya kuajiriwa, na wanawachuoni wameyatolea maelezo. Lakini ni aqdun tumesema lazimun, sio kwamba bana basi bana adhangu mimi. Na kama mtu aliyeajiriwa atapata udhuru au chombo, inawezekana kwa sababu ijara inawezekana ijara bila aibu, ni kitu maalumu, wewe umekodishwa, wewe umeajiri mkokoteni kwa mtu mwenye mkokoteni, kukawa na udhuru wewe kuendelea na mkokoteni kuanzia saa 8, na wewe ulikodisha mkokoteni kwa kutwa, inabidi pale kuna fungu wa kurudishie wewe. Ulikodisha gari labda kutwa nzima, au gari hapa na Dar es Salaam, lakini gari ikafika njiani labda pancha, hakuna spare, au gari imeharibika, mzigo tofaulishe. Kama ilikuwa hapa na daa 800,000 na mlipofikia, basi kuna kitu chatakiwa kirudi kwako ili wewe uendelee na safari yako. Hii katika ijara. Lakini mtu akimaliza kwenye ijara shughuli yake mpaka mwisho, ni lazima apewe kitu chake, anastahili kupata iwaf. Umeelewana vizuri? Haya tuliyazungumza sawa sawa. Sasa tukija katika al-bai'i washarika wal-ijara, tulikuwa lengo letu sisi kuzungumza baadhi ya miamala ambayo ipo leo. Watu wana haisi, watu wana pikipiki, watu wana toyo, kuna bajaji, wanapewa watu. Sasa tunatakiwa tufahamu kwa kuwa yule mtu bai haipo, bila shaka hakuuziwa, kapewa afanye kazi. Ima moja ya mambo mawili, ima iingie katika sharika au iingie katika nini, ijara. Na pia tufahamu kwenye sharika ushirikiano, ushare, kuwashare kwenye kitu, na katika ijara kule kuajiriwa au kukodishwa. Katika hali zote mbili, yule anayeshiriki ni amin. Ni nani? Amin. Amin ni nani? Al-amin ni mtu aliyoruhusiwa na sheria au na mwenye mali kutasarrafu kwenye kitu. Kitu kikiharibika kwenye mikono yake bila ya kuzembea wala kuchupa mpaka, halipi. Kaja mtu, wewe wakodisha baskeli, ukamkodisha mtu baskeli, alokodishwa baskeli ni amin au ni dhamin? Hizi lugha nataka kujua ni amin au ni dhamin. Dirisa, usikiza vizuri hapo. Wewe una mkokoteni, ulikuwa kuna mkokoteni, wawapa vijana ule mkokoteni wawakodisha, wakabebee maji pale, wajaze vingamuzi, au sio? Kama umewakodisha walete kwa bwana, nendeni mpaka jioni, leteni shilingi 2000 mathalan.
Ukiharibika ule mkokoteni watakiwa walipe wale vijana au wewe, kama hawakufanya uzembe, imetokea kwa maana hawakufanya uzembe wala hawakuchupa mpaka, lakini umeharibika. Anatakiwa kusimamia kutengeneza na zile harama ni nani? Wale vijana uliokodisha au wewe? Ni wewe. Umeelewa? Wale ni umana, wale ni umana. Umeelewa vizuri? Tuko pamoja hapo? Umempa mtu bwana, haya, chukua pikipiki hii na mtaji huu, chukua samaki kauze, ukirudi faida nusu kwa nusu. Yule mtu ni amini. Akianguka kule pikipiki imeharibika, wewe ni kusema tu alhamdulillah ala kulli hal. Kenda kapata hasara, hakuna faida, yeye ana hasara ya kuhangaika, hapati kitu, na wewe huna faida uliyoipata kwenye mtaji wako. Mwanza kesho mambo upya. Tuelewana vizuri? Ha? Kwa hiyo kwenye sharika au kwenye nini ijara, yule ane participate kule, anayehusika, anayefanya kile kitendo, yule ni amin. Lakini tumeona katika sharika ni lazima iwe ni juz'un mushaa, na ilikikosekana sharti hili kwamba labda bwana mimi nakukodisha hapa au lima hapa kwa sharti kuanzia hapa kwenda huku, kitachopatikana ndo chako. Huo kani muzaraa huo haufai, na kani musaqa huo umefisidika. Au shika milioni 1 hii, kila biashara itofanya faida yako 50,000, haifai. Lazima ni juz'un mushaa, kwa inaweza ikapanda ikashuka kulingana na faida iliyopatikana. Sasa mtu kampa mtu pikipiki, hii pikipiki fanyia kazi, alafu akamwambia kila jioni niletee 10,000, yafaa haifai? Ha? Kama ipo katika sura ya sharika, kwa maana ya share, haifai, haramu. Pikipiki ni mali yako, umempa mtu fanyia kazi, jioni niletee 10,000. Hii manake ni share, ni sharika. Na kama ni sharika, sharika haifai kutaja kitu muhaddad, ni lazima kitajwe portion katika sura labda ya percentage, kwamba bwana wewe utapofanya kazi zako kitachopatikana nusu kwa nusu, au wewe theluthi moja ya tatu, mimi theluthi mbili, kwa kitachopatikana tukigawa mara tatu, wewe achukua fungu moja, mimi fungu moja. Kwa hiyo akapata 9,000 zake 3,000, wewe 6,000. Kapata 12,000 tuigawa mara tatu, yeye 4,000, mimi 8,000. Tunakwenda hivyo, ikipanda apanda, akishuka ashuka. Hii ndio juz'u mushaa. Kwa utaratibu wa kumpa mtu pikipiki alafu niletee 7,000, huu ni utaratibu sio sawa. Kama kuna sura ya sharika, kama maanake tupo share, mimi nimetoa mali au nimetoa chombo, wewe unafanya amali, tunakwenda kwa asilimia, ndio sahihi, sawa sawa. Lakini kama ni tupo katika sura ya ijara, nimekukodisha na kukodisha pikipiki yangu kwa siku shilingi 7,000, hii ijara inakubalika. Lakini tufahamu kwamba katika hali zote yule bwana ni amini, sio kenda kagongwa huko wewe wadai pikipiki, kenda katiwa roba njiani hapo na wajanja kanyang'anywa, waanza kuja sasa, bwana inabidi ulipe. Nilipe. Kama ni sharika ana aminu, kama ni share tulikuwa tuko share, mimi ni aminu, nimepewa ruksa na sahibul mal kutasarrafu katika mali yake, kwa mimi ni aminu. Kama ni ijara, wewe umenikodisha kwa ridhaa, kwa pia umeridhika nitasarraf, kuna kitu wewe kinakuja kwako, mimi ni amin, siruhusiwi kulipa wala kudhamini. Sawa sawa, tumeelewana vizuri. Sasa Tunatakiwa tuwe makini, kwa siku hizi watu wanunua tu pikipiki za mikataba. Mtu akipata hela atafuta pikipiki atoa mkataba. Yule anaotoa mkataba atakiwa ajue taratibu za kisheria. Sisi tunazungumza hasa na Waislamu. Msije mkawa mhangaika katika dhulma. Kwa sababu wewe hutaki kukubali muamala ambao pia una dhulma. Hutaki kukubali kwamba huu ni muamala ni batil. Muamala ambao una dhulma ni batil, kwa unafanya ndani ya muamala wa batil. Kwa kama mapeana pikipiki za mikataba, tujue hii pikipiki huyu mtu umemkodisha, mkoshea au umemuuzia. Umeelewa vizuri? Kwa namalizia kitu kimoja alafu tutashare pamoja ili tufikie kwenye conclusion. Kuna kitu wanasema al-ijara allati tantahi ila at-tamlik. Unamkodisha mtu kitu, unamwajiri mtu kitu, lakini mwishowe yaishia yule aliyokodishwa anamiliki kile kitu, kinakuwa ni chake. Hili ni jambo nazila, wanasema ahlul ilm, ni jambo limetokea katika wakati tunaoishi. Na wanachuoni washalijibu. Sidhani kwamba mambo yameanza leo huku mpaka zimeingia hizi, chukua pikipiki baada ya miezi 9 yako. Kila siku niletee 10,000, ukitimiza miezi 9 pikipiki mali yako. Sasa kama hii pikipiki mtu amepewa au gari umempa mtu kwa kumkodisha, hiyo ni ijara. Kwanza yeye ni amini. Ikiibiwa ile pikipiki hakufanya uzembe wote, hakushirikiana na wale wezi, hana mipaka aloipituka, ina maana yule mtu hastahiki nini? Kulipa. Amekwenda huyu mtu ameanguka, pikipiki imevunjika, anatakiwa kutengeneza ni wewe uliomkodisha, so yeye. Ila yeye kuna mambo majarati bihil ada, kuiweka pikipiki usafi, kufanya hivi, sote na vitu hivyo walokodisha. Unakwenda nao pikipiki umeichafua, waosha, wasafisha, na hivi ni vitu vina adatan vinafahamika. Sasa umemkodisha mtu bwana, na kukodisha hii pikipiki, mkataba wangu wa kukodisha kama vile nakukodisha mie nyumba miezi 6, kila mwezi unalipa 20,000, na kukodisha pikipiki yangu kwa miezi 3 au miezi 6, kila siku 10,000. Au nakukodisha hii pikipiki yangu kwa mwaka mmoja kwa thamani ya milioni 6. Waweza sema chochote. Na kukodisha pikipiki yangu mwaka mzima kwa thamani ya milioni 3 mfano. Kila mwezi labda nipe laki milioni 3 kwa maganya kwa 12. Yaani 30 ganya 12 ngapi? Inakuwa 2, 24 na bakia 6 kuongeza 5. 250,000, au sio? Kwa kila mwezi 250,000 niletea. Ikifika hiyo miezi 6, hii pikipiki nitakupa zawadi, itakuwa yako, hibatan nimekupa. Umeelewa? Na kukodisha wewe kila siku pikipiki yangu na kukodisha 10,000. Andika mkataba wako hivi. Na kukodisha pikipiki yangu hii nimenunua mwenyewe kwa gharama zangu, sio na kuuzia. Hii mikataba muitazame. Na kukodisha pikipiki yangu, pikipiki hii kila siku na kukodisha kwa 10,000 kwa miezi 9. Ukitimiza miezi 9 pikipiki hii nakupa mali yako hibatan, itakuwa nimekupa zawadi. Kwa huyu mtu ile 10,000 kila siku ni akodishwa, mwenyewe ahangaika, pikipiki yabakia ni mali ya yule yule anokodisha. Ana hati yake nini, ana kadi yake. Siku akiama bwana leo bwana hebu kidogo leo nina haja nayo pikipiki siku mbili hizi.
Mwenyewe achukua pikipiki yake, kama ana shughuli zake za nyumbani aendelea. Bwana ashamaliza, endelea. Leo kesho utaanza na nini tena 10,000 ile. Yule bwana amekodishwa, akaenda fanyia kazi sawa. Kaenda kaiweka tu nyumbani aitazama, jioni atakuwa na shilingi ngapi? 10,000. Kakodishwa. Ukifika ule muda, huyu bwana ameahidi tu mwenyewe kwamba nitakupa zawadi ile pikipiki itakuwa ni yako. Muamala huu wafaa. Maana yake ndani yake wanasema al-ijara, yani ijara iktaranat bil hiba. Ijara imeungana au imekutana na kutoa zawadi. Yafaa. Huku tukifahamu walioajiriwa ni amin, ikiibiwa siku bwana nimeshindwa bwana mie basi pikipiki warudisha kwao pikipiki. Ile siku ambayo wewe zilipita labda umeumwa, inasoma vile vile kwa sababu si umekodishwa. Vinginevyo mwambie bwana mimi naumwa basi siku mbili hizi kwanza tafuta mtu mwingine umkodishe. Unamueleza yule mwajiri. Baada ya muda ile miezi 9 pikipiki ile ukipewa ni sasa. Mfumo wa pili ni kwamba hii pikipiki watu wanasema nimekuuzia kwa milioni 3, kila siku ulete 10,000, baada hapo itakuwa yako. Nimekuuzia kila siku ulete 10,000. Ukishasema nimekuuzia, hadha aqdun lazimun, yule mtu inakuwa pikipiki ni mali yake. Wewe wamdai milioni ngapi? 3. Umeelewa vizuri? Yule bwana ikianguka ni mali yake, inatotengeneza mwenyewe, atakashauziwa. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Ikifikia yule bwana ameshindwa kulipa zile hela, mkifasikhi ile biashara, kutakuwa kuna return ya pande mbili. Lazima masharti na vigezo vizingatiwe. Huyu mtu alishatua labda milioni 2 na mkataba tunavunja. Kwa kuna mambo ya kuzungumza pale. Lazima mkubaliane kwamba endapo tukivunja bwana biashara yetu, basi mimi kile nilichokitoa nitakukata asilimia fulani, sababu itakuwa ni 1 2 3, mnakuwa mnakubaliana. Tuko vizuri? Lakini kama mtu unamkodisha kila siku 10,000 kwa miezi 3, baada ya hapo pikipiki nitakuwa nimekuuzia, baada ya hapo nimekuuzia. Wanasema hii imeungana ndani yake al-ijara ma'a al-bai'i, kukodisha na kuuza, na muamala huu ni muamala usiofaa. Hapo hapo umemkodisha, hapo baada ya miezi 3 umemuuzia. Kwa itizameni hii mikataba ya bodaboda, kama ndani yake kuna kukodishwa na kuuziwa, batil. Kama ndani yake mtu ameuziwa, yatakiwa vigezo vya biashara vitimie. Sharti za biashara, ile ni biashara, ushauziwa, ni mali yako, kama vile ambavyo wewe umekwenda dukani umeuziwa nguo, lakini utalipa kidogo kidogo. Nguo ni yako, waruhusiwa kuvaa. Unaona vizuri? Sasa so mtu katumia bado mwezi mmoja kumaliza, kashindwa, kaumwa, mtu enda nyang'anywa pikipiki. Au mtu kaparalyze, kapatwa na mitihani na alishaleta hela, sasa hivi kashakupa milioni 2 ushapiga, alafu mtu kapata mitihani kaparalyze, wamnyang'anya tu, kama ulimuuzia ni mali yake. Fa in kana dhu usra wa in kana dhu usra fa nadhratun ila ish ila maisara. Kama ana uzito utakiwa msubirie mpaka atapata wepesi, sababu ile ni mali yake, mlifunga biashara. Kwa kapatwa na mitihani huyu, utamnyang'anyaje pikipiki? Na ilishakuwa mali yake. Lakini hawauzi, waongo. Kwa hii mikataba mingi ya bodaboda ina gharar ndani yake, ina hadaa, ina udanganyifu, ina utapeli ndani yake.
Na ndio maana mtu baada ya muda fulani kakwama kaonya pikipiki mji mzima tutajua. Hamna kitu. Mwenzie alikuwa bado muda mdogo tu amalize. Kenda kamnyang'anya. Jamaa yani kidogo. Ha? Wewe uwezo wa kumnyang'anya uko nao. Lakini ikiibiwa pikipiki hiyo wamdai kwa sababu hii mali yako nimeshakuuzia. Kwa nini wamnyang'anya akashindwa kulipa? Ima hakuleta marejesho kwa muda, kwa nini wamnyang'anya? Na hakuna chochote ambacho sasa astahiki kupata. Sababu huyu alifanya biashara akalipa labda nusu thamani ya kitu. Kwa muda huu uliokaa wewe ulitumia kitu hichi kwa muda huu. Hichi ulichokitoa biashara tumemaliza hapo, wewe umeshindwa biashara. Basi tukubaliane. Bana, katika kile ulichokitoa basi mimi nakurudishia 500,000. Na pikipiki yako nimeitunza iko vizuri 500,000. Kwa utaona biashara nzuri hapa ni kukodishana. Kama wewe umenunua pikipiki, nunua pikipiki, mwite mtu na kukodisha pikipiki yangu. Kwa siku 10,000 nakodisha pikipiki. Basi kutunza mali, kila mmoja anafahamu upande wake anahusika nini, kwamba yeye ni amini, nimekuamini, fanya shughuli, 10,000 yangu nataka. Umekwenda umelala, umezembea. Kama ni share, mpe mtu pikipiki, mwambie kusanya unachokusanya, jioni unachokipata wewe nusu kwa nusu. Hii ni sharika. Kwa alijara, kukodisha kuko wazi, kuna sharika kuko wazi, na sharika ni lazima kinachopatikana ni juz'un mushaa. So mwambie faida unaoipata au mimi niletee shilingi 10,000 kila siku. Kama ni sharika haitakiwi hivyo, kama kukodisha sawa. Tumeona vizuri. Kwa ni lazima hii miamala ifahamike vizuri, na tunataka tuweke hili jambo kidogo sawa kwa watu. Japo hatukulizungumza kwa upana wake na kiusomi, kueleza masharti na kadha, ni mambo yapo. Hichi kitabu ni kitabu kimealifiwa katika sura ya kisasa. Haya mambo yote yameelezwa vizuri sana, mambo yako vizuri na watu wameeleza, lakini khulasa tumefanya ufupishi. Natakiwa tufahamu hivyo. Kwa hiyo wale ambao watoa pikipiki za mikataba watakiwa wapitie mikataba yao. Kama ni mauziano, mjue sharti za biashara ni zipi. Na kwenye biashara mnapokubaliana, kukitokea kitu kinaitwa fasakh, kuvunja biashara au al-iqala. Iqala ni mtu kashanua kitu, lakini bwana mimi naona basi biashara. Uislamu umekuraghibisha wewe ukubali, sio lazima. Mimi nishakuuzia, mimi nakudai hela yako, minyana unilipe. Kama una kiwanja uza, yani waruhusiwa mtu, mimi nakudai pikipiki nilishakuuzia milioni 3, shindwa kulipa, kama una kiwanja uza, mimi nataka hela yangu, au uza pikipiki rudishie hela yangu iliyobakia. Pikipiki ni mali yako, nishakuuzia milioni ngapi? 3 mathalan. Kwa hiyo wewe umepaka dakika hii umetoa milioni 1.5. Utafute mtu tuuze hii pikipiki, labda kama ni milioni 2, mimi nirudishe milioni 1.5, 500,000 zitakuwa zako. Fasakhi inakuja, iqala iko hivyo. Kwa ni mambo yanazungumzwa. Bwana sawa, wewe umeamua mimi kurudisha hii nguo, lakini ulikuwa nao umekaa nao wiki moja, unajua nguo umekaa nao nyumbani. Sasa wewe ulitoa 20,000. Mimi naona ili nikubalie na hii nguo, kwa sababu mimi hapa tena sitaiuza mpya, nitakurudishia 15,000. Sawa sawa, elewana. Ni qala unafasikhi. Kwa hiyo kwenye kufasikhi kuna maumivu anayapata yule mtu wa biashara. Mtu alijipanga, alishatoa bidhaa akajua hapa pana 1 2 3. Sengine mtu kauza akashalipia ushuru wa ile bidhaa, wewe wairudisha, kwa lazima kukate, wewe kuna kukatwa percent. Haya ni mambo yanakubalika, mambo ya irshi, kama vile tulivyoona kwamba mtu amemnunua mnyama, lakini yule mnyama amekaa bila kukamuliwa siku 3. Alipomkamua yule mtu akaona yeye kumbe ile ilikuwa mtego, Hamna maziwa, hamna kitu, aliachwa tu. Yeye ana kheri ya mitazamo miwili, yani atatazama ule bora katika ile, aendelee basi amchukue mnyama au amrudishe. Lakini Mtume amesema akimrudisha kwa vile kashamkama atarudisha na nini? Na saa ya nini? Tende. Ile ni ile irshi sasa. Yani unaunga ile irshi, yani kama vile sio tuhitaji kwa lugha ya Kiswahili. Kizungu sio mwitanakili, kwa Arabu inaitwa irshi. Ndio umerudisha ile saa mitamu. Kwa sababu ulishamkamua, ulipata kuna maslahi ulipata wewe. Kwa pikipiki umenunua umetumia wiki mbili, kuna maslahi ulipata, alafu ukaamua bana biashara basi. Ulilipa milioni 2, bwana mimi nakurudishia 1,800,000. Kafanya service yangu, kitu changu kirudi vizuri na mimi nikauze. Haya ni makubaliano kwenye biashara inaitwa fasl au al-iqala. Kwa hii mikataba tuitazame ya hawa bodaboda na hizi pikipiki wanazopewa. Kama ni mauziano, tuweke mkataba wa mauzo. Sisi wengine si wana sheria, lakini haya mambo tuyajua kisheria. Waweza ukaja tukakuandikia mkataba kisheria wa kidini. Tunao wanasheria au mkina Msoti hao ndugu zetu leo hayupo, lakini mwanasheria waweza ukenda mkakubaliana mbele ya mwanasheria auongea muhuri mkataba mkabakia. Kama ni mkataba kukodishwa, waweza ukaandikwa Kiislamu vizuri, mwanasheria akaugonga. Kama ni mkataba wa share, naweka share. Kuna leo na kesho. Hii ni dunia. Naweka vizuri, mnakwenda. Kwa hiyo kama mtu umemkodisha bwana, mimi namkodisha, akitimiza miezi 9 kila siku kukodisha kwa 10,000, mimi nampa hii hibatan zawadi, nayo kwa ni zawadi. Kwa mtu kaja kashinda, basi ambia tunipe pikipiki yangu, zile 10,000 ilikuwa ni kila siku nakukodisha, basi bwana, kama mambo magumu, kazi imekuwa ngumu, rudishie pikipiki yangu. Iko clear kabisa. Na wewe lengo ni lile kupata 10,000 tu. Kwa nini sasa muweke mikataba ya mazonge baadaye ina dhulma? Ekeni mikataba ya kukodisha basi. Lakini mjue kwamba yule mtu ni amin, kwa sababu hapa ndo watu wengi wanakimbia. Mtu kamkodisha, ikiibiwa mwambie lipa, mara mweka ndani. Sasa huyu kendaibiwa ndani tena, zingine kaibiwa na mambo ya leo na dawa, pekapulizwa dawa, hajaamka saa 4 asubuhi, mtu akoroma kama simba saa 4 asubuhi, sala asubuhi pia imempita yeye na mke wote wamepuliziwa dawa, pikipiki imetolewa, na wewe ulikuwa wamkodisha kwa siku. Kwa nini umwambie alipe? Kwa nini umlipishe? Kwa mikataba ya kuuziana iwe clear, zile yani zile athari ma yatarattab ala albay', yale yanotokamana na biashara yajulikane, yanotokamana na kukodishana yajulikane, yanotokana na sharika share yajulikane kwenye mkataba kisheria ya kidini. Naelewa vizuri? Kwa nyinyi watu wa sunna na nyinyi mnasoma dini, mnapoingia mambo haya mtakuwa muingie vizuri. Wale wenye pikipiki na wale ambao wataka pia kuchukua pikipiki za mikataba. Japo na washauri, vumilieni, tafuteni kazi nyingine mfanye, au kama shida yako ataka pikipiki urembeshe. Na kuna watu ataka pikipiki ya mkataba alafu atafuta 10,000 kwengine, lakini ana pikipiki tu. Kwa vile za kununulia ghafla, tafuta baskeli, tembelea baba. Mji wenyewe wa Pangani, mji huu wa Pangani una haja gani ya pikipiki? Sasa kama labda umechukua na mkataba upo clear, wafanyia kazi na wapata hela sawa, lakini unajitia mambo ya kukodisha au kununua kwa mikataba kitu cha bei ghali, kitu cha uzwa milioni 2 200,000, wewe uzwa milioni 3, kisa wataka utembelee tu mjini. Huu ni ubahau, huu ni ubahau, huu ni ubonyenye. Mtu ni kuonyesha ataka mambo ya juu. Ndio hao wanaochukua mikopo alafu wanunua magari, kopo wa riba wanunulia gari, baadaye gari la kupigwa mnada na nyumba. Nini sasa? Kwa mna lazima uwe na gari, hata kwa ufahari tu, gari yenyewe Pangani. Basi kama una hela luxury, kwa sababu gari ni luxury au ni basic? Sio basic, kuna basic needs, kuna luxury needs. Gari sio basic needs, sio vitu muhimu katika maisha.
Au ni vitu muhimu? Mwingi wako wengine wewe wanasema nini bwana? Hapa nikisema hivi asema nenda ustazi. Mtu ananunua gari, si kwamba kuna mahitaji kweli, waweza sehemu ukanunua gari alafu kuilaza huna kweli. Na mtu da afanya shughuli ya uhakika ya hela, kijigari milioni 3 4 kununua si tatizo. Hana parking kweli, kakodisha nyumba chumba kimoja ala, lakini ule usafiri wamfanya ingize hela nyingi, ajenga kwao Ruvuma, ajenga kwao Pangani, si tatizo, kuna mantiki. Lakini utafuta gari, kazi yenyewe huna, mji wenyewe wa Pangani una kazi ya kuharibu mafuta tu. Ukitoka hapa ukivuta spidi 60 ushafika. Yaani kimfano wewe watoka kama pale Istikhama, ukizunguka na gari, kama kuna kijana katoka mbio apita hivi, yeye atafika sheli, wewe hujafika na gari yako. Ndio mji huu ulivyo. Sasa kwa nini uharibu hela tena mkopo wa riba uminyane roho za watuta wakikopa? Kuna watu mshahara wote wakatwa. Na mtu mwingine kaenda kopa benki mbili, kwa mshahara wote. Nini sasa? Nini ataka gari tu mjini naye awe na gari aonekane? Sifanye hivyo. Mtu Muislamu mwerevu anafanya mambo kwa werevu. Unafanya mambo muhimu, al-ahamu fal-aham. Sasa wazee, usiitie nakama baskeli yatosha tu mjini. Jembe anakuanza Kilimanjaro na baskeli na anarudi. Wako naona walimu wengi mashallah Kiislamu na baskeli zao. Wanafikiri washinda kuchukua mkopo benki wakanunua pikipiki. Lakini riba ya nini? Na hapo Kilimanjaro nenda nafundisha narudi baba. Tie bala, lakini wapo watu wamechukua mikopo ya riba. Sasa usije ukaingia jambo hilo la kutoa pikipiki za mikataba, kesho na kutakuta mgombana na watu, umeshindwa kulipa, aibu. Vumilia. Tafuta hela yako kidogo kidogo, ununue pikipiki yako vizuri, uchukua kadi yako taratibu. Sasa wazee, haya ndio tunataka tuyazungumze leo. Yapo pia ni kwa ufupi, lakini kuna sura fulani tumeipata. Alaysa kadhalik? Na mambo fulani tumeelewa. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe kuyafanyia kazi. Jazakumullahu khairan. Subhanahu wa ta'ala.
Je, inafaa kumsaidia mtu
Haifai.